Mimi naweza nikasema sababu Baba Levo kufanya hivi ni kwa sababu ile interview ya IBRAH alifanya East Africa. Of course aliongea vibaya kuhusu Diamond.
Wasafi tunakutana kwenye mastudio sehemu tofauti tofauti na mimi sina ubaya na mtu yoyote.
Msanii gani Wasafi ushakutana naye na mkaongea?
Nishakutana na Mbosso, nishakutana na Divoice, nishakutana na Mzee Mondi mwenyewe japokuwa umeona kwa yani
Japokuwa
kwa ni vitu vya kawaida.
Japokuwa nini?
Na ni mzee Ah, atajua mwenyewe bana.
alikuvimbia? Au unasema kama alikuvimbia?
Yani ni vitu fulani tu ambavyo haviko sawa, umeelewa? Lakini ndo tunaishi kwa sababu kila mtu anapambania riziki yake. Mimi sikuenda kukutana naye, tumekutana naye kwenye engo kama tunaenda kufanya, kila mtu ameenda kwenye engo zake, so yani life.
Kwa stukizi ilikuwa hiyo eh?
Yeah, of course.
Kwa zombie pale.
Yeah.
Na ukatoroka Mirembe.
Ah, basi mimi ni kichaa kabisa, mtu mbaya.
Ulimpa hai lakini?
Kumpa nimempa, kwa nini simpe?
Na akakujibu.
Nimempa hai, atajua yeye, mimi sijasikia.
In short, mazingira kama haya wasanii wenyewe wanatengeneza, wanakuja wanatia huruma. Baba Levo anakosea, IBRAH pia alikosea. Yaani hicho lazima tuzungumze. Lakini Baba Levo usitengeneze mazingira ya kumtoa kwenye reli. Sawa, IBRAH alikosea. IBRAH ndio alikosea, kwa sababu unapokuwa msanii mchanga jaribu kuwa na heshima. Kwa sababu IBRAH anasema ukubwa ni busara. Ni kweli Baba Levo ukubwa ni busara. Mimi najua IBRAH ni kwa sababu alimdiss Diamond, which is ni vitu vya kawaida kwenye game. Ushanielewa? Ingawa siamini kama hiyo ndo sababu. Ila mimi najiuliza nini kimetokea kati ya Baba Levo na IBRAH? Kwa sababu imekuwa sio kawaida. Juzi Baba Levo akasema IBRAH watu ukimfanya nini hawezi kuingia kwangu. I don't know, Baba Levo anatafutia nini kwa IBRAH? Leo jana nimeona akasema ukimkagua IBRAH huwezi kukuta milioni 300 kwenye akaunti yake.
IBRAH ni bwana mdogo sana, bado ni msanii mchanga, bado imeshindikana kutoka kimziki, bado anakwama, bado kuna vitu vingi ambavyo anafanya ambavyo haviwezi kumpa heshima kama msanii mkubwa. Kwa hiyo mimi nikimsikia IBRAH anamlalamikia Diamond naona ni mtoto anamlalamikia babu. Okay, Diamond yule anamzidi ni ukubwa wa ardhi na mbingu. So for me, let me tell the truth. IBRAH afanye mziki wake, ajitafute kwanza mpaka apate hit ambayo itampa level ya kuitwa msanii mkubwa. Kwa sasa hivi bado ni msanii mdogo sana. Na ndio maana ukimkagua IBRAH vizuri kwenye akaunti yake, ukimkagua leo hii, leo tarehe ngapi? 20 ngapi? 28. Ukikagua akaunti yake, mimi niko tayari kama tuende naye mahakamani, tuende naye mahakamani. Huwezi kukuta hata kuna milioni 300. Unaelewa vizuri. Kwa hiyo bado, yani bado analingana na hata mimi anifikii. Unaelewa vizuri. So
Yaani kwa mtu ambaye anaona kwa jicho la tatu, la nne na la tano, la jicho la nyama, anaona atahisi mbona Baba Levo kama anamchokonoa sana IBRAH. Je, anataka kumtoa kwenye reli kwa sababu sasa hivi yuko kwenye form? Sijaelewa. Hii haijakaa sawa Baba Levo. Kwa ukubwa wako kwenye game, kwa heshima yako kubwa kwenye game, ni mtangazaji kwenye media, hiki unachokifanya kwa huyu dogo not okay, not good. Sio nzuri kwako, sio nzuri kwa IBRAH na sio nzuri kwenye game ya Bongo Flava. IBRAH sasa hivi yuko kwenye form. Uongo mbaya. IBRAH the best kabisa yuko kwenye form. Why unakuwa unamcriticize? Why unakuwa unamchokonoa chokonoa kumtoa kwenye mchezo? Acha afanye muziki wake, hata kama maisha ni changamoto bro, hata kama muziki ni changamoto, wacha afanye muziki. Yaani kuna vitu vingine ni chuki kabisa dhahiri, lakini kuna vingine unaweza kusema huu ni ushindani wa kimuziki, hizi ni chachu kwenye muziki. Hiyo sio chachu wala kusema labda maneno kwenye muziki, inaonyesha ni chuki, mara milioni 300, mara hata ukiniletea mimi IBRAH hawezi kunishinda. Of course inawezekana ukawa na ngoma kali kubwa sana, wewe una ngoma kubwa nyingi sana kuliko IBRAH, lakini ndio maana nimesema wala hata haustahili hata kumtaja, wala you don't deserve hiyo bro. Wewe ni msanii mkubwa. So vitu vingine sasa unaanza kuvihamisha, yani inaonekana hii ni chuki kubwa ya ambayo hata haistahili kwa mtu kama wewe. Akikutukana leo mtandaoni, yo IBRAH, utasemaje? Naona mtukana, mnaanza kutukanana, huyu ni mdogo. The way utakavyoendelea kupambana naye, wewe ndo utaonekana yani wewe una matatizo. Mtoto kama wewe unapambana naye wa nini? Wewe uko mbali bro, huyu mtoto kama wewe unapambana naye wa nini? Atakuja kukutukana. Ndio hapo tunapotengeneza visa ambavyo havina msingi kwenye game. Mimi ninachoumia IBRAAH yupo kwenye fomu. Kama yupo kwenye fomu ya kimuziki, mwache afanye muziki wake. Vitu kama hivi vinamtoa kwenye reli, vinamtoa kwenye njia, vinamuondoa kwenye fomu yake. Anakuwa anawaza vitu vingi, ana concentrate na vitu vingi badala ya muziki wake. Sasa watu wakisema labda unatumika kumuondoa, kuiua talent ya IBRAAH, utasemaje? Labda unatumika, wewe utasema nini? Na ndio maana akakwambia hujafuata maelekezo ya bosi, ya tajiri. Manake tafasiri yake unatumwa ili kumuondoa kwenye reli. Sio vitu vingine vya kupuuzia. Vitu kama hivi inawezekana visikuingie au visikuguse wewe direct, lakini direct vinaenda kwa Diamond. Kama unaonyesha labda Diamond waga anatumia watu kuwaponda watu, you understand? Yaani watu ndio perceptions zinavyoenda. Kama IBRAAH anaweza kwamba anasema kwamba haujafuata maelekezo ya bosi utafukuzwa kazi. Tafsiri yake nini? Wewe unatumwa. Inawezekana visikuharibie wewe, vikawa vinamharibia kwamba Diamond anamtuma Baba Levo kuwataki watu, kumbe sio. So kwangu mimi nimeona haijakaa sawa.